Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Tunazungumza hapa, tunazungumza swala la imani, tunazungumza swala la kiroho. Mungu ni mnyenyekevu sana, na kama unataka wewe ufike mbinguni, moja ya vitu ambavyo lazima uangalie, kujitutumua, kujiona wewe ni zaidi, na kufika mahali unajiona fahari na vitu vingine, na kufika mahali huambiliki hivi, mimi ni mkuu wa mkoa, haniambii mtu kitu na nini. Sahau, sahau, sahau habari ya kufika mbinguni. Sasa nitasema hili jambo ambalo nalizungumza hapa, ambalo nakushukuru sana kwamba umeliuliza wakati huu, ambapo sifa kubwa ya mfuasi wa Bwana Yesu ni kusamehe. Nilichokuwa nalenga pale nini? Nitawapa mfano nyinyi waandishi wa habari. Mnafanya kazi nzuri sana katika mkoa wetu wa Tabora. Mnafurahisha, mnakwenda kampeni hapa za kuzuia hapa mimba za utotoni, mlisimama imara. Kampeni hapa za kupanda miti, mlisimama imara. Sasa ninafika mahali ninafurahi moyoni, najisikia raha, yani naona raha kama nimepata watu ambao wananisaidia kazi hii ambayo katika hali ya kawaida ingeweza ikawa tu ni kazi ya serikali. Nafika mahali katika kuzungumza na nyinyi, nasema ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hili ambalo mmekuwa mnatufanyia sisi kama mkoa wa Tabora, mmetusaidia hapa, jukwaa limekuja la biashara na uwekezaji, mmetusaidia katika kampeni mbalimbali. Mimi uwezo wa kuwashukuru nyinyi sina. Nitakachofanya, nitamuomba Mwenyezi Mungu awashukuru kwa kazi nzuri mnafanya. Maana yake nini pale katika ulimwengu wa kiroho? Maana yake ni kwamba nitaka huduma yenu nyinyi hii ifike mahali ikawe manukato mbele ya Mungu, na Mungu anachofanya ni ku appreciate malaika wafurahi, na kwa hiyo awabariki nyinyi waandishi wa habari. Ukisema hivyo, mke wangu akinisaidia, amefanya jambo nimefurahi moyoni mwangu. Nasema mke wangu, kwa hili ulilonifanyia mama Eric, mimi ninachoweza kufanya hapa sina cha kukuambia, nitamuomba Mungu aliyeko juu mbinguni akushukuru wewe mke wangu. Mimi nimekuwa nawaambia wananchi kavipi, kama mnakumbuka vizuri wakina Opa, tukienda kwenye mikutano yetu sisi tumekuwa nasema kabisa kwamba wananchi, leo nimeona kuna hali ya utulivu, mambo mliofanya ni mazuri. Mimi kama mkuu wa mkoa siwezi kuwashukuru. Nitakachofanya mimi nitamuomba Mungu awashukuru. Hivyo hivyo hata kama mtu amekufanyia jambo ambalo liko kinyume na mapenzi yako, unasema jamani, kwenye hili mimi namwachia Mungu. Mungu ni mnyenyekevu sana. Mungu anasema tulete hoja zenye nguvu. Kwa niliposema lile, nilichokuwa namaanisha pale, tulisema mwana kiungu na nyinyi mlikuwa kwa siku ile. Nilikuwa nasema mambo ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mambo makubwa. Ni mambo ambayo yametufurahisha mioyo yetu. Na nilichokuwa nafanya pale ni kufanya ushuhuda tu na kusema kwa kweli katika haya mambo ambayo Dr. John Pombe Magufuli anawafanyia Watanzania, ninachoweza kufanya na sisi wana Tabora tunachoweza kufanya hapa ni kumwomba Mungu aliyeko juu mbinguni atusaidie kumshukuru rais wetu. Jambo lile likapata hizo tafsiri za ajabu kama unavyosema, lakini maana yangu ilikuwa ni hiyo. Sasa mimi nataka niseme kitu moja, kwa sababu hili ni jambo ambalo nimemuuliza, na mimi sitaki nijikweze katika jambo hili. Nikachukua sura hiyo na watu wakafikiri, lakini mimi nikuangalia tu kwa macho hapa sasa hivi tayari mmeshaelewa kwamba nilikuwa namaanisha ni hicho tu. Lakini niseme sasa kwamba inapopelekwa habari kama ile na inapokuja kwenye kipindi kama hiki, na ambacho na mimi najifunza sasa ni kwamba hata kama unafikiri kwamba uko sahihi, masikio yanayopokea mambo kama haya ni mengi na tafsiri ni nyingi, na ni vizuri pia ukajua kwamba si kila wakati hata kama uko right ukafikiri kwamba ukisema litapokelewa kwa hisia hizo hizo. Kwanza mimi nazungumza swala la kiimani hapa, nazungumza swala la kiroho hapa, sizungumzi mambo ya kibinadamu binadamu hapa. Na Mungu anakuambia mimi niko hapa kwa ajili yako.
Ukisema unazungumza na Mungu, kuzungumza na Mungu, kumuomba Mungu maana yake ni kupiga soga naye. Ni kukaa na kusema Mungu, sikiliza, mtoto wangu huyu anaumwa. Mimi Mungu, huwezi mtoto huyu akaondoka duniani na wewe uko hapa, mimi nimeitii sauti yako. Nataka niseme leo, kama masikio yalipokea jambo hili, yalipata tafsiri tofauti na hii nilionayo, mimi ninachoweza kusema kipindi hiki ni kusema naomba msamaha, wala niondolei mimi nafasi yangu, kwa sababu nimefafanua na kueleza jambo hilo. Na kipindi hiki ni kipindi ambacho Bwana Yesu sifa yake kubwa ni ilikuwa ni kusamehe. Lakini wakati huu kwa vile mimi nilikwazika, wale waliosema sema na nini, na mimi nawatangazia msamaha kwamba nimewasamehe. Na waandishi wa habari niwaombe kitu kimoja, mnapopeleka story ambayo mnajua ni sensitive, msikate tu kwa kipande hivi mnakaweka pale, na kosa huu mwanzo ulikuwa ni nini na huu mwisho ulikuwa ni nini. Na nyinyi ni marafiki zangu, kwa hiyo na sioni tabu kusema maneno haya kwamba ukikata hivi inakuwa kama vile una jambo sasa unataka kuficha na pande huo kuficha ili watu wasipate picha kamili ya kitu kile ambacho unakusudia kusema. Na kwa hiyo unakuta mtu anahukumiwa kwa sababu ya ka clip tu, ka sehemu tu kakatenganisha ile sehemu nyingine. Hicho ndicho nilichomaanisha, na nataka niseme hapa kwamba ni Mungu peke yake ambaye tunamtii. Hakuna binadamu anaweza akachukua nafasi ya Mungu. Nitakuwa nimechuja sana sana kiimani kufikiri kwamba binadamu anaweza akachukua nafasi ya Mungu. Leo tunapokutana hapa katika tamasha hapa, tunakutana kwa sababu tunataka Mungu peke yake ndiye akainuliwe.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.